Mtazamaji, habari ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii haswa pale X ni kuhusiana na kimya cha Maverick Aoko ambaye amekuwa kimya kwa zaidi ya wiki moja na hajulikani alipo, hajulikani yuko mikononi mwa maofisa wa usalama, hajulikani yupo hai, hajulikani kama amekufa. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeanza kuzua wasiwasi na familia yake hata haijui mahali ambapo Maverick Aoko alipo. Pia wafuasi wake pale kwenye mtandao wa kijamii wa X wanaendelea kujiuliza maswali mengi kuhusiana na kupotea kwake. Na pia wanasiasa, mtazamaji wangu, wanakashfu hivi vitendo vya utekaji nyara ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini Kenya, na pia kuhusiana na kupotea kwa Maverick Aoko ambaye mpaka sasa nimekuambia zaidi ya wiki moja hajaweza kupatikana. Na hapo jana mbunge wa eneo bunge la Embakasi East kutoka hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino aliweza kuelezea vile ambavyo Maverick Aoko amepotea na familia yake bado haijui mahali aliko na mahali yupo, yupo salama, amekufa ama anaendelea vipi. Ni jambo ambalo pia limewashinikiza wale wafuasi wake kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X, wanaendelea kutweet na wanasema ya kwamba #FreeMaverickAoko, kwa sababu wanadhani ya kwamba huenda alikuwa abducted na yuko mahali tu anaendelea kuhojiwa kuhusiana na yale mambo ambayo amekuwa akiyatweet pale kwenye mtandao wake wa kijamii akikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Na hapo jana Babu Owino aliandika na kusema kwamba Maverick Aoko has been missing for days and her whereabouts are not known. I have reached out to her family members and close friends but no one knows where she is. Huku kupotea kwa Maverick Aoko, pia Law Society of Kenya imeweza kuingilia kati ili iweze kumtafuta Maverick Aoko mahali popote ambapo huenda amefungiwa ama huenda ameshikiliwa na watu ambao wanaendelea kumuhoji. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia kutoka kwa familia ya Maverick Aoko na vile ambavyo wanasema kuhusiana na kupotea kwake. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa amewapromise Wakenya ya kwamba mambo kama haya hayatotokea chini ya utawala wake, lakini sasa hivi mambo ambayo tunashuhudia sisi kama Wakenya yanatushangaza kwa sababu ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa ametuahidi. Alisema kwamba there shall be no extrajudicial killings na mambo kama haya ya abduction hayatatokea, mambo ya assassination hayatatokea chini ya uongozi wake, lakini bado Wakenya wanaendelea kushuhudia tena zaidi mauaji ambayo yanatendeka kiholela. Wakenya wanakuwa abducted na hatimaye wengine wanapatikana wameuliwa ama wanaachiliwa kutokana na mahali ambapo wamekuwa detained. Nataka nikupe hii fursa mtazamaji uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa wanasiasa na familia ya Maverick Aoko ambao wako na wasiwasi na pengine hawajui yuko hai ama amekufa, kwa sababu zaidi ya wiki moja ni muda mrefu mtazamaji wangu, mtu bado hajulikani mahali alipo na hakuna ripoti zozote ambazo zinahusishwa na kupotea kwake. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
During the Gen Z protests and surfaced in a quarry dead. We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels To abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power.
Let me add something. So with regards to Aoko, we've heard that she's missing and we're asking for any information. Our hotline is still working. Please reach out to the Law Society of Kenya. Every single life counts. So we ask that whoever is holding her, that she should be released effective immediately. Let's not be a country that we live in intimidation or we live in fear. Kenya is our country, Kenya is our home. Let us fight to ensure that we uphold the rule of law, that every single person feels that they have a right to enjoy their rights fully in this country. People might say things that are not pleasant for you. However, there is laws to govern the same. Let us deal with people within the confines of the law. Thank
Are you camping here until they release him? And what if not?
Well, if they don't release him, the option is that they have to present him to court tomorrow, and thereafter we will be there in court to ensure that we have his matter heard. Tomorrow, as we start even the Legal Awareness Week, our lawyers will be visiting different prisons, moving round in different spaces all around the country. And so part of all of what is happening, we hope that as we can ensure that also a lot of the petty offenders, we have seen some in here, the state of Kamukunji prison is quite unfortunate. We are
Vile ambavyo umeweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa Martha Karua, huenda kuna kundi spesheli ambalo limetengenezwa na serikali ambalo linapambana ama linajihusisha na haya mambo ya abductions na kupotea kwa Wakenya, na ni jambo ambalo analikashfu, ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise Wakenya. Hebu sikia vile ambavyo William Samoei Ruto naye alikuwa amewapromise Wakenya kuhusiana na haya mambo ya abduction na mauaji ambayo yanatendeka sasa hivi hapa nchini Kenya.
I have this to say. It is true, we have lost many Kenyans because of extrajudicial killings. It is also true that we have lost many Kenyans because of political assassinations. And I made a commitment to the people of Kenya that there will never be, and let me say this, as has been said here by others, for the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations.
Kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni kweli William Samoei Ruto alikuwa amewapromise Wakenya ya kwamba mambo kama haya ya mauaji ya abductions hayatokuja kutendeka chini ya uongozi wake. Lakini bado Wakenya wanalalamika kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Vijana wa Gen Z wamekuwa wakiuliwa, vijana wa Gen Z wamekuwa wakipotea, na wengine mpaka sasa hawajawahi onekana, na hata kuna wengine ambao waliachwa na majeraha bado wanang'ang'ana na matibabu kule hospitalini. Na sasa kuhusiana na kupotea kwa Maverick Aoko, wananchi wameanza kujiuliza maswali mengi sana. Yupo wapi? Yupo hai ama anaendelea vipi? Na kama vile ambavyo nikianza nimekuelezea ni kwamba sasa hivi habari ambazo ziko trending kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook, X pamoja na TikTok ni kuhusiana na kimya cha Maverick Aoko. Wakenya hawajamzoea kuwa kimya namna hiyo ambavyo amekimya zaidi ya wiki moja, kwa sababu yeye huwa anazungumza mambo mengi na kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa Wakenya, nimekuambia kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, wana tweet na kusema ya kwamba #FreeMaverickAoko. Wanaiomba serikali iweze kufanya uchunguzi na ijue Maverick Aoko yuko wapi. Zaidi ya siku 7, mtazamaji wangu, sio muda mfupi mtu akiwa hajulikani mahali ambapo halipo, ilhali familia yake iko na wasiwasi, haijui mwenzao yupo hai ama aliweza kuuliwa. Bado serikali haijatoa ripoti yoyote kuhusiana na kupotea kwa Maverick Aoko. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.